Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, tumepiga stori na Zuchu Baby, mtoto mwenye kipaji kikubwa sana, lakini unayemuona mbele yako ni baba mzazi wa Zuchu Baby. Tutaongea naye mambo mengi na atatueleza ugumu wa Zuchu kufanya kazi akiwa location, lakini pia tutafahamu vitu vingi sana. Mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Kwema.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu, sisi hatujambo.
Hongera kwa kuibua kipaji kikubwa.
Asante mzee.
Kabla hatujafika mbali sana, nataka kujua Zuchu Baby ni mtoto wako wangapi?
Zuchu Baby ni mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza na yani kiufupi kwamba sina mtoto zaidi ya huyu. Na mtoto mmoja tu ambaye ni Zuchu basi.
Na mnaishi kama familia, wewe, mtoto na mama, au mnaishi vipi?
Yeah, naishi na mamake. Naishi na mamake, yeah.
Sawa. Watanzania wanataka kujua Zuchu Baby alizaliwa mwaka gani?
Zuchu Baby alizaliwa mwaka 2015. Siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4. Yeah. Yes.
Na ilikuweje ukagundua kwamba Zuchu Baby ana kipaji? Kwa mara ya kwanza ilikuweje? Hebu tusimulie kidogo.
Basi, najua kwanza Zuu kipindi yuko mdogo, ana umri kama mwaka na miezi kama 6 hivi. Ulikuwa ukimuita, maana jina yake ni Shamsa. Nilikuwa nikimuita Shamsa, utakuta yeye mwenyewe hapo hajaanza mambo ya sanaa na sijui kama ni msanii. Yaani sijui kama labda ana idea kwa kitu. Ukimuita Shamsa anakwambia mimi sio Shamsa. Ukimwambia wewe nani? Anakwambia mimi Shamdati. Shamdati vipi? Unajua ndio tulikuwa tunakaa na mamake sasa mtoto ambaye Shamdati vipi? Sasa unajua pia kwa sababu unajua ni mtoto, kwa hiyo nikawa na appreciate. Kwa na pia hata mamake pia kwa sababu anapenda sana, anapenda utani na mtoto. Kwa ina maana alivyosema yeye Shamdati, kwa tukamuita hivyo hivyo Shamdati. Sasa kuna siku nahisi itakuwa ni mamake akamwita na Shamdati. Akamwambia mama mimi sio Shamdati. Sasa sio Shamdati, wewe nani? Anambia mimi Pilonde. Pilonde? Yaani ni vitu ambavyo binafsi nikaza sasa Pilonde tena iti Pilonde tena nini? Sasa nikana bargain ana maana jita Shamdati. Sasa hizi ni AK. Hey, sasa AK kwa mbaje huyu mtoto yani vipi yani? Umeona? Sasa pia mamake pia hata hivyo hata kama jina ngali lilikuwa bovu lakini akana muita P. P P P. He? Tumekaa kama mwezi hivi, mwezi. Nakumbuka siku nilikuwa natoka shambani, niko na mama yake. Tunatoka shambani, nakumbuka tulikuwa tunadaiwa kodi shilingi 7,000. Yaani. Sasa ilikuwa tunarudi yuko shambani huko amembeba mgongoni na muuliza mama yake, kwani mama Shamsa kwani 7 mara 6 ngapi? Anakuja kutokea Zuu anasema 42. Mimi nikapuuzia, sio nikajua ni mtoto na pia mama yake pia akapuuzia. Mimi nikachukua simu nikanapiga hesabu. Nakuja kupiga hesabu nakuta jibu 42. Inakuwaje mbona sasa nikamwambia wewe mama Shamsa, hivi unaona kama kitu ambacho alichoongea mtoto ni sahihi? Akasema wewe usinitanie. Nikamwambia nakwambia hivyo, akapiga hesabu yeye. Anakuja kupiga hesabu yeye anakuta kile 42 alimshusha. Ndio kitu ambacho katika maisha yangu sitakuja nisahau mpaka nife.
Mama akamshusha chini mtoto wake.
Mtoto akamshusha. Huyo mtoto vipi na kuaje? Kwa hiyo tangia alipoanza hivyo vioja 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 vioja, afu kuna siku nikawa nimemkuta yuko na nilikuwa naona kama nilikuwa na kwenye deiwaka, nilikuwa naenda kuchimba miogo, maana unajua vijijini jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikaa nimetafuta kideiwaka. Kwa hiyo sasa kipindi narudi nyumbani namkuta mtoto ameshika simu ya mama yake. Nakumbuka kipindi hiko ilikuwa ni nyimbo ya Zuchu ambaye alifanya cover ya Mbosso ile. Namkuta mtoto yuko ndani, yuko serious, unajua? Yaani yuko serious. Anafanya kitu ambacho yani mpaka binafsi mimi mwenyewe mzazi nikawa sema huyu mtoto inakuwaje ise. Umeona? Sasa uzuri wa mimi kwenye mambo ya sanaa sanaa na nilikuwa na experience muda mrefu. Kwa sasa nilivyoanza nilikuwa nahisi kipindi cha nyuma vituko vyake hivi na yani nilikuwa nahisi kwamba inawezekana, lakini sasa nikawa napuuzia. Lakini sasa kile kitu yani kikaa kimenijia ndani, yani ikanijia mbona kama mtoto mbona kama yuko vipi na kuaje? Nikaingia ndani. Namuita sasa jina lake wewe P, anaambia mimi sio P. Wewe nani? Mimi Zuchu. Wewe tena Zuchu tena? Sasa uzuri wake ilikuwa kama siku mbili nilikuwa naenda kumwanzisha shule. Sasa nampeleka shuleni, Anafika kule anapigwa kwenye darasa moja linaitwa baby. Unaona maana kulikuwa kuna darasa kuna baby na nini?
Na Mido.
Yeah, baby na mido, yeah, unaona. Kwa sababu alipopelekwa mie kule baby akawa amerudi sasa shuleni kama jioni hivi. Nikaa namuita yeye mwenyewe akaniambia, baba, mimi nimeenda shuleni kule wameniweka darasa moja wanaliita baby. Nikamwambia baby eh. Kwani baby maana yake? Nikamwambia baby sio mtoto. Ah, baby mtoto eh. Akaclaim. Sasa siku nakuja namuita Shamsa, ananiambia mimi sio Shamsa. Wewe nani? Mimi sio nakwambia Zuchu. He, wewe Zuchu eh. Lakini sio ukisema Zuchu unamalizia na darasa langu baby. Kwani baby sio mtoto? Nikamwambia mtoto. Kwa hiyo mimi Zuchu baby. Hi! Jamani. Unajua yani vitu ambavyo alikuwa anafanya, vitu ambavyo yani binafsi mimi nilikuwa nachangaza. Kwa hiyo pia sasa mama yake na yeye kwa sababu pia ni mtani wake, kwa hivyo hivyo kana akisema Zuchu baby ndo mama yake akana mzosha mama yake Zuchu baby, Zuchu baby. Na mimi pia nikaona sasa mbona kama huyu mtoto ana kitu, na kile kitu ambacho nilichikuta anafanya pale anakuja yani anaifuatisha ile nyimbo yule aina angalau ile nyimbo, yani I say sikuamini. Nikasema hebu ngoja nijaribu kitu. Bahati mbaya nilikuwa sina simu hizi zetu hizi, yani nilikuwa na kisimu changu keypad. Alafu pia nilikuwa na experience kipindi hicho, yani nilikuwa ni mtundu sana wa simu, umeona. Sasa nikapiga mahesabu nikamwomba, kuna rafiki nikampigia simu rafiki nikamwambia, samahani naomba niwezeshe simu yako mara moja. Nataka nifanyie kitu. Jamaa akanielewa akaniletea ile simu. Kwa alivyoniletea nakumbuka nili download kwa mara ya kwanza, kuna program moja inaitwa KineMaster. Umeona? Unaona ile ni program ambayo nilikuwa naiona nasema kwa sababu hii kitu imetokea ngoja nijaribu kuitumia. Kwa hiyo nikaingia naye location. I say, yani kitu ambacho nilicho kichotokea kule binafsi sikuweza. Mtoto kwa mara ya kwanza namwambia em jaribu kufanya hivi. Yani anakuja kufanya zaidi ya kile kitu ambacho ulichomwambia. Nimekuja kufanya ile kazi, nikaja nikaitengeneza katika ile simu, then nikaitoa, umeona bwana. Nikai iko imebaki kwenye ile simu ya mshikaji. Sema jamaa naye pia alikuwa na upendo, akawa anaonyesha watu. Kwa kinyesha ananiambia mani, da, nimuonyeshe mwanangu mtoko hivi na hivi, kuna mwanangu wanamshangaa. Nilifanya kitu lakini sikujua kama kitakuwa ni sijua kama sijua mambo na nikajua ni labda nifanye tu kitu pia labda ajisikie tu naye mzuri pia, kwa sababu kama ana kitu basi aone kama kwa hiyo watu wakaniambia mwanangu kiko vizuri. Sasa kuna siku moja kile kitu akawa ile video akawa ameitupia Facebook. Ameitupia Facebook ile video. Kuna dada mmoja anamuita, namkumbuka dada anaitwa Didi. Na mimi nilikuwa ameishikilia account ya Zuchu ya Facebook kama sikosei. Alipona ile video akashangaa, huyu mtoto mbona vipi? Akamfuata yule jamaa, akamfuata inbox. Samani huyu mtoto zamani, yule dada nani kaka umepost video huyu mtoto unamfahamu? Akamwambia namfahamu. Ni mtoto? Akamwambia hapana, ila wazazi wake nawafahamu. Akaniambia samani naomba nikutanishe na wazazi wake. Jamaa akaja tena kipindi nilikuwa niko shambani. Akafuata paka, mwanangu amani, kuna dada mmoja yuko hivi hivi. Nikaweza nikamwambia kuhusu nini, akaniambia kuhusu ile video ambayo nimepost. Nikamwambia wewe toka hapa. Wewe uniambia video ni mimi mbona video mbona unaona kama akanambia amani sikufichi mwanangu, akanifungulia ile. Sasa nikasoma nikasema hii kwa ina maana kumbe mtoto kitu nimefanya kidogo, lakini kwamba ina maana dogo amefanya kitu kikubwa zaidi kwamba mpaka watu wameanza kuona hivi. Nikasema ni Mungu, kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya sanaa muda mrefu mno. Unaona, nishafanya muda. Mimi nimeanza kuonekana kiukweli, nimeanza kuonekana kabla hata Diamond. Unaona, ITV kipindi kile tupo na kina Elizabeth Michael. Umeona, nimepresenter pale kipindi cha watoto. Nilikuwa na kikundi kinaitwa Edo Boys. Kipindi kwa tuko wadogo wadogo, nimesumbua sana pale ITV. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Unajua maisha yanaenda mwisho wa siku. Watu kwa kuna nini mwisho wa siku nikakimbilia shambani nikaona kama kupiga. Kwa hiyo nikaona labda inawezekana ni kitu. Kwa hiyo nilivyorudi sasa mimi pia nikaongea dada akaniambia una account ya Instagram ya mtoto? Nikamwambia hapana, sina account. Kwani una ya nani? Kwani una account lakini mtoto anafanya vizuri? Yaani yule dada kiukweli angalau kuna muda aliniacha njia panda, ila yani namshukuru sana kwa sababu alinipa hasira. Kwa nini yeye mtu wa daa huko aje kuona kitu ambacho amefanya mtoto ambaye yuko huko mashambani huko, afu mtu tuko Mtwara.
Wakati huo mlikuwa mkoa?
Tuko Mtwara. Unaona, kwa hiyo hapo ndo nilipoanza sasa kuanza kuangalia kumbe mwanangu ana kitu. Kuonekana namchukua, najaribu naimba, namchukua najaribu kumfanyia hiki na anakaa, nikamfungulia account ya Instagram. Kwa hiyo nikaa na shoot, nikaa mara nyingi nilikuwa na shoot nyimbo za video cover za Zuchu. Nikashoot Nisamee, nikaja nikashoot ile yani ya kwa sasa nikaangalia saa account nikisema ni awe ana base tuko. Afu namuona kama na yeye pia ni mtu ambaye yani unajua uzuri wa Zuchu huwezi kukaa naye muda mfupi yani bila kuingizia, yani bila kuingiza kitu cha comment. Na sasa kwani pia ni nani, mbona kama na idea kama hata kama nataka kuigiza, hem nione.
Kwa hiyo namjaribu pia. Yaani ukimjaribu kitu, yani ghafla anafanya kitu ambacho wewe binafsi huwezi kuamini. Nikasema aisee, huyu basi ndio. Kwa hiyo hivyo tukapigana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Babangu alikuwa na kieneo. Unaona? Hata hii pia yeye mwenyewe haifahamu. Bitu niongee kwa sababu ndio hivyo. Alikuwa na kieneo. Ila kile kieneo nilimwambia nilikodisha, kumbe mimi niliuza. Niliuza kile eneo kwa ajili nipate simu ya smart, kwa ajili niweze kuongoza akaunti ya mwanangu. Umeona bwana? Kwa hiyo nikasukuma kieneo nikapata simu, kwa hiyo nikafungua na hizi, kwa hiyo nilikuwa naingia location. Sasa kuna siku nikaona nikaiona stand ya Ken kipindi anashoot nyimbo yake, alikuwa anashoot nyimbo ya nani? Nyimbo ya nani? Kuna nyimbo ya Singeli aliifanya, nyimbo ya nani? Ya Rayvanny kama sikosei. Nikaiona ile stand, nikasema yani natamani kwa sababu nikiingia location mimi nikijaribu kushoot, nikishoot na simu, najua simu ukishika mkono lazima ina shake. Nikaangalia ile stand, mbona kama hii stand iko, ngoja kwa kuna kiti changu nilikuwa nimekinunua shilingi 5,000 cha mianzi. Nilikivunja kile kiti. Na hiyo stand iko kijijini mpaka leo ipo. Nikamwambia naomba hii stand yangu yani msiitupe. Hii ndio stand ambayo imemfanya Zuchu mpaka kufikia hapa alipo. Kwa hiyo nikaitengeneza ile stand vizuri. Yaani ukiona hiyo mzee nikiingia location unaweza kusema kwamba jamaa ni manyaunyau anakwenda kutoa uchawi, lakini ni stand. Umeona bwana?
Na inafanya kazi vizuri.
Ni nani ukiweka pale ukinani ukija kuna nikikupigia shot mzee unaona nani unaweza kana nini unaweza huyu jamaa inakuaje? Kumbe nikajaza mawe ile madi tu iwe nzito, ile madi ile simu yangu uone ilivyopata ile nani, nikiingia location tunaingia watu walikuwa angalau ndio hivyo, changamoto zipo, wanacheka tu hana kazi, kuna mfuja mtoto na nini, mtoto mdogo unafanya tabia mbaya hivi na hivi hivi na hivi. Mimi kwa sababu kile kitu ambacho najua, kwa najua kitu gani nakifanya. Mimi nikaa naingia location na tuna shoot. Naingia location na shoot. Naingia location. Sasa kuna siku nikafikiria. Nikasema mbona kwani siwezi nika yaani na kitu kidogo lakini nafikia kufanya kitu kikubwa. Nikasema kwa nini nisimtengenezee ka movie ya ni movie labda inawezekana pia ikampa attention. Sasa hiyo ndio unaweza kusema kwamba namshukuru Mungu. Yaani wazo hilo ndio ambalo lilimfanya, yani limemfanya leo Zuchu awe hapa. Nakumbuka niliingia location na simu yangu. Nikaomba washikaji, nikaomba wadau, jamani naomba tufanye hivi, tufanye na nataka mtongo hiki na hivi. Nikatoa ile story kwa watu. Watu kwa sababu pia walishona kazi zangu na pia mtoto anaangalia nilikuwa nafanya vitu za simu na za simu kijijini pale, akawa kidogo ni mtu ambaye kidogo ameshaanza Zuchu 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 Zuchu. Kwa wengi wali hawakudharau hata kama na simu. Tunashukuru tuingia location. Nilishoot ile movie nzima nimeshutia simu na nimeitia kwenye simu. Nikatafuta posters, nikatengeneza kwenye simu hizo posters, nikaenda stationery nikaomba wanidesignie kidogo, wakanidesignia, nikaweka matangazo, nikazindua movie ya mtoto. Lakini nashukuru pia watu waliipokea ile movie. Nakumbuka yani ndio nakumbuka nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba na mama alikuwa anadaiwa pesa ya ada shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Nakumbuka nilikuwa nadaiwa miezi miwili. Mwalimu anasumbua kila siku. Mama vipi mtoto? Anambia tulia tulia mzee, tulia mzee. Kwa nakumbuka hii kitu ndo ambacho kilikuwa yani kilinikomboa. Nikafanya ile kitu, watu wakaja wakapokea ile kitu, kaingia nani, watu waliingia wengi, nikapata pesa, nikalipa ada ya mtoto, nikalipa kodi ya nyumba na maisha pia yakaenda. Sasa haikuchelewa, yakaja mambo ya kampeni. Hivyo mambo ya kampeni, kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wa chama walishiriki kwenye uzinduzi wa mtoto, kwenye ile movie ya mtoto. Kwa hiyo walivyoona pia watu wamempokea vizuri, wakasema, wakaona design kwamba tuna kampeni zinaanza. Kwa hiyo sasa ufumbuzi wa kampeni wa udiwani, tumchukue msanii gani ambaye anaweza akawafanya watu kuwasogeza watu karibu. Yaani ukisikia bwana mtu fulani anakuja, wakasogea, wakapiga mahesabu, na mshukuru Mwenyezi Mungu, wakamwona Zuchu ni mtoto ambaye anaweza kaba msanii ambaye anaweza kaja pale na akaleta, na kweli nikaja kuongea nao tukaelewana, tulivyoongeana akaniambia basi mtoto nani hapa haina shida, kwa sababu mimi mwenyewe pia lengo langu lengo na wale walisema kwamba lengo si kumchukua mtoto kwamba tuna hapana, tunajua thamani ya mtoto iko nani iko wapi, nia tu aje pale aonyeshe pia kipaji chake, watu wamuona vitu vingi. Sasa haina shida. Nashukuru alivyoenda pale kwenye ule ufumbuzi wa kwanza akaperform pale. I say, yani ndio kitu ambacho kilianza kumtengenezea njia. Kwa hiyo kuna watu ambao wana viongozi maana ilikuwa ni kata, kuna viongozi wa wilaya walikuwepo pale. Kwa ina maana alipotoka pale wale viongozi wa wilaya, kwa sababu walifanya kitu kikubwa, wakaenda wilayani, jamani kuna mtoto ambaye yuko katani anaitwa Zuchu, anafanya hivi anafanya hivi, yuko vizuri. Nashukuru kwenye uzinduzi wa mbunge kwenye Jimbo la Masasi mjini, wakaona pia uwepo tena wa Zuchu. Yaani lazima awepo huyu mtoto. Wakamuita pale, akaja pia akaanza kuonekana kiwilaya. Tukaenda pia, tukuchukua muda mrefu, tulikuwa tunapata kazi za madiwani, anakwenda anafanya kazi, anakuja anafanya kazi, anafanya kazi. Kitu ambacho kilichokuja kumpa gepu ni alikuja Mama Samia Suluhu Masasi. Kwa alipokuja Mama Samia Suluhu, namshukuru Mwenyezi Mungu pia, na ingawa ilikuwa ni ngumu, lakini mtoto alipata nafasi. Wanashukuru sana watu wa Chama cha Mapinduzi, unajua walijua uwepo wa mtoto uko wapi. Yaani walipigana kadri ya uwezo ili mradi Mama Samia amuone huyu mtoto. Kwa hiyo akamuona pia Mama Samia pia na yeye, najua kiongozi wetu ni mtu ambaye ni yani Mama Samia sijui hata nimzungumzie vipi. Yaani mtu ambaye ni mtu ambaye anajali sana. Kwa alipomuona Zuchu, yani alimuona, alimshangaa. Yaani mpaka ilifikia hatua yule mama alikuwa anadondosha machozi kwa ajili ya kumuona mtoto. Umeona? Kwa hiyo kile kitu kwa kimempa attention, naamini alifika hapa kuungana na ile show ya mwisho ambayo alifanya. Kwa hiyo haikuchukua muda mrefu, tukapigiwa simu na diwani wa kata ya Kawe. Unaona bwana, tunamuomba mtoto huyu na hivi kina hivi, tukaongea na nini pia akamwambia na malengo nayo mazuri na hivi na hivi, nikamwambia basi haina shida, pia ni moja, kwa sababu mimi mwenyewe pia mtoto wangu ilibidi nilikuwa natamani afike hapa. Mlete mtoto. Nikamleta hapa mtoto Dar es Salaam, ndo awamu ya kwanza ilikuwa tukuje Jumamosi, Jumapili turudi. Lakini nashukuru tumekuja Jumamosi, mtoto aka Jumapili aka perform pale, watu wakamuona, na pia mheshimiwa diwani yani kwa huruma akanambia, naomba nikuambie kitu, huyu mtoto usimrudishe.
Asirudi mkoani.
Asirudi mkoani. We mwache abaga, anasoma. Nikamwambia anasoma shule gani? Nikamwambia chekechea. Chekechea eh. Basi mimi huyu mtoto nakuahidi. Unaona, angalau unasema sio wanasiasa waongo sivyo na hivi, ila mimi nakwambia mwanao nitampeleka shule. We mwache Dar es Salaam hapa, endelee kukoma, ila kampeni zangu zikiisha mwanao nitafanya nitampeleka shule. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, tunamshukuru sana Mheshimiwa diwani, namshukuru sana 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 Muta Lwakatare. Unaona bwana, kweli kampeni zimeisha. Unaona bwana, mimi mwenyewe nikajua kwamba wanasiasa bwana saa nyingine hawa. Unaona, tukapigana pigana, mwisho wa siku kweli akanipigia simu akaniambia bwana, mtoto nilikuahidi kwamba nataka nimpeleke mtoto shule mtoto. Nikamwambia basi ndio niliahidi, basi nampeleka shule. Kwa sasa na mimi sasa lile saa kuja tena nirudi tena kule Mtwara, mtoto ameshapata amepata shule. Haikuwezekana. Kwa hiyo leo mpaka leo tuko hapa. Unaona bwana.
Familia nzima imehamia Dar es Salaam.
Familia nzima. Kwa hiyo kuchelewa pia nikamtumia nikamchukua nikamtumia yule mamake akaja. Kwa hiyo ndo sasa hivi tuko Dar es Salaam tunapambana mzee.
Hongera sana.
Asante mzee. Asante sana.
Okay. Ni mafanikio gani ambayo ukiachana na ulivyosimulia, ni mafanikio gani ambayo unaona sasa mtoto ameyatengeneza mpaka sasa?
Kwa sasa kusema ule ukweli, mafanikio ambayo ameyafanya Zuu kwenye upande wa YouTube. Channel yake tunamshukuru Mwenyezi Mungu imefikia hatua ya kulipwa. Unaona bwana. Kwa hiyo
Chochote kitu kinapatikana.
tunapambana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia hata vikazi vya so unajua vikazi pia, na tunawashukuru sana watu wa CCM, Chama cha Mapinduzi. Hawamsahau, yani kama kuna tukio kidogo, kuna kitu kidogo wanakuja. Pia tunashukuru sana shule yake ambayo anaisoma, kwa sababu yani wameona thamani ya kipaji cha mtoto. Na pia sasa na uzuri wa Zuu, yani Zuu yupo kama kitu fulani, kama ni kijini. Nakumbuka nilimpeleka St. Mary siku ya kwanza kufanya interview alishindwa kwa sababu ya Kiingereza. Lakini tangia ameanza kuanza ameanza kuingia darasani mwezi wa kwanza, yani sijui nisemeje, yani sijui nisemeje. Mwalimu wa darasa yani kila siku ananiambia vile, ananiambia kila siku ananiambia vitu vingine. Kwa hiyo uzuri wa kufanya vizuri darasani na kufanya vizuri shuleni na kipaji chake, kwa hata pia wa mwalimu mkuu wake Mr. Isaac yani anamsukuma sana, yani kwamba yani anapambana naye. Ikitokea siku labda kuna graduation ananipigia simu, nani baba Zuu, hem mtengenezee mtoto hata kama kanani kidogo, labda inawezekana pia atapata kitu. Tunamshukuru, tunaenda kule anafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakuwa ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ni attention ambazo tunakutana nazo ambazo zinatufanya maisha yaende.
Yeah.
Sawa. Una manage vipi muda wa mtoto kwenda shuleni na mtoto kushuti?
Ni simple sana kwa sababu yani mara nyingi sana ukimuona Zuu yupo nje ya nyumbani, basi ujue hiyo ni Jumamosi na Jumapili. Ila mara nyingi sana ukimuona Zuu yupo katika yani yupo ukimwona katika mazingira ya nyumbani, basi hapo tena hapo, kwa sababu mimi mwenyewe sitaki uzembe katika masomo. Umeona bwana. Mimi mwenyewe nishakosaga elimu, umeona bwana. Kwa hiyo leo nje kwa tena yani kosa ambalo nimekuja kulifanya mimi au kuja kufanya mzazi wangu, leo nije kufanya lile kosa ambalo nilikuja kulia nyuma, ambalo nimeona ambalo halina nani, yani ndio kitu ambacho niliingia elimu mbele, mambo mengine yanafuata. Kwa location ni Jumapili, Jumamosi na Jumapili tu. Unaona? Na mara nyingi inakuwa ni Jumapili. Jumapili inakuwa tunaingia location tena na nani.
Sawa, ukiachana na kipaji cha Zuchu Baby, ni kitu gani kingine ambacho unaona anacho ni special?
Tofauti na kipaji.
Tofauti na kipaji, labda ni kitu gani ambacho unaona kingine kipo kwake ni special, anavyojituma nyumbani nini na nini, kumsaidia mama yake, vitu kama hivyo.
Kwa Zuu unaona ni mtu ambaye yani vitu kikweli, yani vitu ambavyo vitu ni vile vile, ila kadri ya siku zinavyozidi kwenda vinaongezeka. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda vinaongezeka, kwa sababu ukizungumzia kwenye upande wa yani sijui niseme huyu mtoto sijui nisemeje, yani sijui niseme, sijui nashindwa hata jinsi ya kumzungumzia Zuu. Kwa sababu kama mambo mapya na kila siku unafanya mambo mapya, Zuu ni kila siku mimi kila siku napokaa naye naona kila siku kuna vitu vipya vile nani anavitengeneza. Angalau sawa na sample zetu za mavazi. Yani mavazi ni yale ambayo yamepita, lakini watu wanakuja wana design vitu vingine na mambo yanaenda. Kwa hiyo utakuta ni mtu ambaye kila siku ni mtu wa kuzua jambo, alafu na kitu ambacho ninachomshangaa huyu mtoto. Yani mara nyingi comedy zake ambazo anazofanya idea na anatoaga mwenyewe.
Acha masiara.
Akia hii nakwambia sikuficha, kia Mungu. Yaani idea anatoa yeye mwenyewe. Unakuta anafanya kitu alafu mimi ndo napata kitu. Wewe mbona gani tukifanya tunafanya hivi? Hem njoo. Hem tufanye hivi. Anafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani wa kutengeneza matukio kila siku. Yeah.
Sawa. Anatumia jina la Zuchu Baby. Ukiwa kama baba, ulishawahi kutamani siku moja akutane na Zuchu, chochote kitu kifanyike?
Iko ndo unajua kuna kipindi nishai kumdanganyaga, nimdanganya, tulikutana na mamake Zuchu hadi Jacob. Turudi nyumbani nikamwambia sasa mwanangu kesho nakwenda kukutana na Zuchu. Nilikuwa tunaongea kama mzaa. Akaniambia mbona unasema? Nikamwambia hey, kesho nakutana na Zuchu. Kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia kesho iliyofika ilikuwa saa 11 nakwambia kama pia tujaamka. Anakuja na shangaa mtu ameamka zake. Alikuwa anaenda alikuwa anachukua mswaki. Zu, wewe mswaki wa nini? Kwani wewe umesema leo ndo unaenda? Nikamwambia sasa jamani, wewe sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Njoo tulale baadaye unaenda. Yaani akaja lakini kimwenge mwenge. Akalala ifika saa 1 hivi saa 2 kasoro hivi. Baba, kwani sasa unaenda? Nikamwambia tunaenda, ngoja tunani. Mamake akamdongeza akamwambia wewe bana kutania babako. Yaani sikufichi hiyo siku ndio siku ambayo Zuu hajawahi kunikasirikia. Lakini ndio siku ambayo alinikasirikia kutwa mzima. Kwa kumwambia mama kwamba kile kitu ambacho kwambia jana babako amekudanganya. Wewe fanya tu shughuli zako. Alinikasirikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akasema sijui ni sijui nampenda, yani kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana. Kwa hiyo sio hata ni hivyo, yani hivyo mzee.
Sawa, neno moja kwa Watanzania.
Neno langu mimi ni Watanzania wampokee mtoto ndo kama huyo hapa. Zuchu kusema kweli ni mtu ambaye kipaji anacho, na nashukuru baadhi ya Watanzania na watu wengine wameanza kumpokea. Kwa hiyo mumpokeeni mtoto wana bwana, kwa sababu naamini Zuu bila wao hawezi kuwa Zuu, unaona bwana. Na sio Watanzania tu, hata wadau, makampuni binafsi, unaona, taasisi tofauti tofauti, unaona. Tulikuwa tunaomba pia support yao, wanakumpa mtoto na nini, na tunawashukuru pia kipindi cha Shikabamba 5 pia wameona umuhimu wa Zuu pia. Kwa hiyo na taasisi zingine na watu wengine na Watanzania wampokee mtoto, wampokee mtoto, wamfuatilie mtoto, bila wao hawezi kuwa Zuu, unaona bwana.
Sawa, Zuchu, umechoka? Pole.
Asante.
Sawa. Neno unawaambia nini Watanzania wanaokupenda, wanaokufuatilia kila siku? Una neno gani la kuwaambia?
Mimi neno la kuambia tu Watanzania wote. Mi naomba tu niseme tu wakisapoti kipaji changu au wakiendeleze kipaji changu.
Ni hilo.
Ndio nakuambia.
Sawa, shukrani.
Asante.